Okay. Turudi pale kwenye swala la msingi kuhusiana na wajibu. Tunadaiwa wajibu hapa na haki. Tuna dakika 5 tu.
Sawa. Okay, kwa dakika 5. Kwa hiyo wajibu mwingine ni kufuata sheria zote. Yaani dereva ana wajibu wa kufuata sheria za usalama barabarani. Mambo ya mwendo, hasa mwendo, yani mwendo na overtaking hatarishi. Kitu ambacho ndio shida kubwa sana kwa madereva. Ndio maana saizi kuna mifumo mingi ya kubana kwenye, na ajali nyingi zinatokana na hiyo mwendo na
Na overtake.
So
Ni kweli.
overtaking hatarishi.
mnatuvizia, mnatuchungulia tayari.
Swala hilo tutalizungumzia, tutafute siku ya kuzungumzia swala la kuvizia. Mimi sitaki kubishana na viongozi wangu, wengi wamekuwa wakisema, lakini kuvizia haijazuiwa popote. Kwa sababu hata sheria ya usalama barabarani imeelezea tutatumia speed ladder au kifaa chochote cha kudhibiti mwendo, lakini haijasema unatumiaje.
Okay.
Ile ni modus operandi. Kwa sababu watu wanafanya mawasiliano kwenye basi.
Yaani mbinu ya kivita.
Eh.
Wanachotaka watu uwaambie hapo mlimani ukipanda wako askari watatu, afu wapunguze mwendo. Nchi zilizoendelea, mimi jeshi limenipeleka sehemu mbalimbali. Watu wanajificha, kuna magari napita, kuna kamera ziko wewe uzioni. Sisi teknolojia yetu iko ndogo, wanataka ukae kweupe pale, waseme ukipanda ukiinuka wako watatu, afu anapunguza.
Tunaambiana pale yupo pale.
Mtu anakwenda spidi 30, akipita pale anakwenda spidi 140.
Eh.
Kwa hiyo uaminifu hamna, lakini
Yeah.
Okay.
pia kujificha kumeleta deterrence. Mtu anaogopa kwa sababu hajui wako wapi. Kwa hiyo kwa kuogopa huko anapunguza mwendo, kumeleta faida sana.
Anatii sheria.
Ajali zimepungua
Ala.
Na kidogo naongezea huko unakosema ndugu mtangazaji, ndiko tunakoelekea.
sana kutokana na hicho.
Kwa sababu hatukuwahi kuwaza siku moja kwamba madeni itafika wakati kamera tu na kuchukua inapeleka taarifa mbele kwamba gari hili linadaiwa. Sasa hivi tumeendelea. Zamani ilikuwa mtu anaona kabisa ameandikiwa faini hajalipa. Tangu imekuwa faini unalipa ndani ya siku 7. Kabla ya hizi kamera ilikuwa tunakamata madeni kwa kusimamisha, kukagua kwa mashine ya kawaida. Lakini sasa na kipindi hicho magari watu walikuwa wanakimbia bwana. Ukiona askari pale unajua pale na deni nitakaguliwa, kwa anatafuta njia nyingine anapita. Lakini sasa tumeendelea, tuna kamera za madeni zinazotoa taarifa hii gari ya Edo imepita hapa, inadaiwa kiasi kadhaa, aliandikiwa sehemu fulani siku fulani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mbele unakoenda utasimamishwa, gari yako inadaiwa na picha yako itakuwepo pale. Kwa hiyo hicho unachokisema cha kujificha itafika mahali itaisha, tutapata vifaa ambavyo wewe yani utakapotembea mwendo kasi tayari kama inakuchukua bila wewe kujua.
Kujua.
Kwa hiyo huko ndo tunakoelekea, na sisi tunatamani tufike huko ili tufanye kazi kwa raha ndugu yangu. Kwa sababu kujificha nako ni adha, japokuwa ndo mbinu za kivita. Ukiwa vitani si
Yeah.
Na mimi sihamasishi watu wajifiche.
unatafuta silaha.
Ila sioni madhara ya kujificha wala sioni ubaya wa kujificha.
Hamna shida yoyote.
Sihamasishi.
Madhara wakati mwingine afande anakuwepo. Kuna wengine ambao wanaibuka ghafla ukiwa kwenye mwendo mkubwa kiasi kwamba
Yeah.
Sasa
ukisimama unaweza kusababisha kwa haraka.
Tayari ajali.
naomba ni declare interest. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa mapokezi na ukaguzi wa vifaa vya kikosi cha usalama barabarani. Na mimi ndio nilofundisha tochi kwa mara ya kwanza enzi ya Kamanda Mpinga. Wakati tunafundisha tulielekeza wale watu walikuwa wanakaa barabarani wamevaa nguo kama za Kimasai au yuko na madumu ya maji yuko barabarani.
Okay.
Mwanamke na dela.
Anachukua picha, wakamataji ndio anakaa kweupe. Kwa hiyo unaweza kukamatwa ume overspeed Manzese, anayekukamata yuko Ubungo, anakusimamisha kweupe
Usijue.
Mwingine.
kabisa kwamba pale Manzese ume overspeed.
Sahihi.
Walio kucapture walikuwa wamejificha, wanaokukamata wanakuwa wako.
Wengi mara nyingi ambao wanajitokeza ghafla ni wale ambao wameovertake sehemu isiyoruhusiwa.
Ni sahihi.
Pap, alafu sasa na nyuma kuna mtu alikuwa anakuja kasi. Unaona, aenda hapa nikisimama tu ananigonga.
Kitu kinaitika.
Of course itabidi ukasimamia labda mbele, lakini mtu ambaye ana wasiwasi mkubwa zaidi anasimama hapo hapo.
Watu walio smart wanatoa taarifa kwa mbele kwamba huyu kafanya kosa, unakamatwa, unaambiwa sehemu fulani. Na wewe utalikua utasema ni kweli pale, ni kweli. Kwa hiyo hatuelekezi sisi kwamba yani akukamate na tochi na kukusimamisha hapo hapo. Anakukapture hata kama akajificha, lakini asikusimamishe hapo. Anatuma taarifa mbele pale. Bwana wewe sehemu fulani ume overspeed. Na wewe unajua labda wewe mbishi tu unajua kweli hapo mimi nikanyaga overspeed.
Unakubali. Message ni nyingi kupitia YouTube channel yetu Wasafi Media.
Aleo hao tunawahitaji tena afande Nautica na afande Rehema.
Tunawahitaji kwa muda hata masaa mawili.
Naomba dakika 3 kidogo za kuongezea ndugu mtangazaji.
Yaani hapa afande tuna 2 tu kipindi kiishe.
Hizo mbili. Hili ulilolisema la kuhusu kukamatwa na mwendo kasi, hapo tunarudi kwenye wajibu wa abiria. Abiria, wewe unapokuwa kwenye chombo cha moto, ni wajibu wako kuhakikisha dereva anaendesha kwa mwendo ulioruhusiwa kisheria. Endapo ataonyesha kiashiria chochote cha kukiuka, unapaswa kutoa taarifa au ushirikiano kwa askari atakayesimamisha hicho chombo cha moto.
Wewe ujikute basi zima mko 60 afu peke yako ndo unalalamika.
Kupaza kwako sauti wewe kunaweza kunaokoa wale lile kundi la watu wote. Obviously kila mtu anayepanda kwenye chombo cha moto anataka kuwahi. Hakuna anayepanda gari ataka yeye akae siku mbili njiani.
Yeah.
Lakini kuwahi bila kuvunja sheria au bila kuleta Madhara. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi sote kuhakikisha tunasimamia na kutekeleza sheria zote za usalama barabarani, hasa abiria kupaza sauti kwenye viashiria vya uvunjifu wa sheria na taratibu na kanuni za usalama barabarani, kwa sababu sisi ndio waathirika wakubwa zinapotokea ajali.
Jana na leo. Jana na leo.